Mtazamaji wa Alfatah TV Online, leo ni tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, na katika zile shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi ya ZANZIBAR, leo tuko hapa Maruhubi kwa ajili ya kushuhudia ufunguzi wa jengo la ofisi na maabara za taasisi ya viwango ZANZIBAR ZBS. Na ufunguzi huu basi utafanywa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa HEMED SULEIMAN Abdallah. Jiunge nami ili upate kupata mambo mbalimbali ambayo yatajiri katika maeneo haya.
Ya Viwango ZANZIBAR ZBS nimelifungua rasmi.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, makamu wa pili wa rais wa ZANZIBAR Mheshimiwa HEMED SULEIMAN Abdullah tayari ameshafungua rasmi jengo hili, na sasa ni wakati wa katibu mkuu Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kuelezea maelezo ya kitaalamu kuhusiana na mradi huu.
Tayari umepata fursa ya kupitishwa na kupata maelezo ya mradi huu pamoja na kujionea mwenyewe baadhi ya maabara na ofisi zetu. Awali mradi huu ulipangwa kuwa na majengo mawili, yani twin building. Lakini kwa kuwa majengo haya mawili kwa ajili ya maabara pamoja na ofisi. Hata hivyo, kutokana na ufinyu wa budget ikaamuliwa kwamba ujenzi ubaki kuwa na jengo moja ambalo litajumuisha ofisi pamoja na maabara kama ambavyo umeliona. Mradi huu Mheshimiwa umefadhiliwa na Serikali ya Mapinduzi ya ZANZIBAR kupitia fedha zetu za maendeleo Development Fund.
Akizungumza na hadhara iliyohudhuria katika ufunguzi huu, Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban amesema ujenzi wa jengo hili la ZBS unathibitisha ile nia ya dhati ya Mapinduzi ya ZANZIBAR ya kutoa huduma bora kwa wananchi.
Mheshimiwa, ujenzi wa majengo kama haya ni azma ya Serikali ya Mapinduzi ya ZANZIBAR kuweka miundombinu na mazingira bora kwa wafanyakazi wanaotoa huduma katika serikali. Hii tunaamini itaongeza chachu katika utoaji wa huduma, lakini pia itatufanya tubaki kwenye dhamira ile ile ya kuanzishwa kwa ZBS na dhamira ya serikali kutoa huduma bora kwa wananchi.
Makamu wa pili wa Rais wa ZANZIBAR Mheshimiwa HEMED SULEIMAN Abdullah, ambaye ndiye mgeni rasmi katika shughuli hii, amewataka watendaji wa ZBS kuhakikisha kuwa wanakuwa makini katika kufanya uhakiki wa bidhaa zinazotoka ndani na nje ya ZANZIBAR ili bidhaa ziwe na ubora, na kusema kuwa ZANZIBAR sio dampo, hivyo bidhaa zote zinatakiwa ziwe na viwango vinavyostahiki.
Natoa wito kwa viongozi na watendaji wa ZBS kuhakikisha wanapima sampuli za bidhaa zote pamoja na kutoa majibu kwa wakati na kwa usahihi mkubwa. Aidha, ni waombe sana wawe makini katika kufanya ukaguzi na udhibiti wa bidhaa zinazotoka nje ya nchi kwa kutumia maabara hizi na wataalamu wetu wa ndani. Kadhalika, nawakumbusha watendaji wa ZBS kufanya kazi kwa bidii, ubunifu na uaminifu na kujiamini katika kusimamia majukumu yenu.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, tayari jengo hili la ofisi na maabara za taasisi ya viwango ZANZIBAR ndio limefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa ZANZIBAR Mheshimiwa HEMED SULEIMAN Abdullah hapa katika eneo la Maruhubi ZANZIBAR. Na kati ya moja ambayo amesema ni kuwataka wafanyabiashara basi kushirikiana pamoja na wafanyakazi ama watendaji wa taasisi hizi ili kuhakikisha vile viwango vinapatikana, lakini pia kulinda ile afya ya mlaji na mtumiaji wa bidhaa ambazo zinaingia ndani ya ZANZIBAR. Nikiripoti kutoka hapa katika maeneo ya Maruhubi ZANZIBAR, mimi ni Khairat Haji wa Alfatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.